Basi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Mvua za Baraka Online Television, ni wakati mwingine kabisa na kukaribisha katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Watafute. Na kama ambavyo tunafahamu ya kwamba kipindi hichi kinakukutanisha na waimbaji mbalimbali, kinakukutanisha na watumishi mbalimbali, kujua historia zao, huduma zao, walianzia wapi, wako wapi, wamefaidika na nini, wamefikia watu wangapi. Basi leo tena ninaye mwimbaji mwingine nguri ambaye wengi ya jamii yetu inamfahamu sana kwa sababu ya nyimbo zake. Nyimbo zake zimekuwa moto, zimeshika, na anaweza kusema kwa ujasiri kwamba hawa ndio waimbaji, huyu ni mmoja wa waimbaji ambao walifanya uimbaji binafsi kuwa na nguvu sana. Na unafahamu kwamba tulikuwa na mahojiano hivi karibuni na Upendo Nkone, lakini leo nataka nikuletee mwingine tena, Neema Mwaipopo. Neema Mwaipopo, karibu sana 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 Mvua za Baraka Online Television.
Asante sana, nashukuru sana Bishop.
Mungu akubariki, Mungu akubariki Neema. Kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Mvua za Baraka Online Television, lazima ukumbuke kusubscribe ili kwamba hizi jumbe, haya mahojiano, hivi vipindi vikufikie moja kwa moja.
Amen.
Kama ambavyo tayari Neema tumeshamkaribisha, tunataka kuzungumza naye mambo machache ambayo yatakutia moyo na pia hayataacha maisha yako kama yalivyo. Ujue watu walikotokea wapi na sasa wako wapi na wanaelekea wapi. Neema Mwaipopo, kama ambavyo unaitwa Neema Mwaipopo, watu wengi wanakufahamu.
Amen. Ndiyo,
Wewe sio mgeni machoni pa jamii ya Kitanzania na East Africa.
kwa kweli.
Lakini ni vizuri pia kusema Neema Mwaipopo ni nani, kwa sababu watu wanajua tu Neema Mwaipopo, Neema Mwaipopo, Neema Mwaipopo ni mama, Neema Mwaipopo ni nani?
Neema Mwaipopo ni mama, lakini bado ni binti wa Yesu.
Ndio.
Vyote vyote, mwimbaji, mtumishi wa Mungu.
Mwimbaji, ndio. Amen.
Mimi sipendi kujiita msanii. Mimi ni mtumishi katika sekta ya uimbaji.
Ndio, ndio. Wewe ni mtumishi.
Mimi sio msanii.
Ndio, ndio. Sio msanii.
Msanii inaweza kanipunguzia kidogo maana halisi, heshima ya jina la mtumishi wa Mungu.
Ile heshima yako, heshima yako. Mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Na wewe unaamini katika Mungu ya kwamba nikiitwa mtumishi wa Mungu inakuwa ni sawa zaidi kuliko nikiitwa msanii.
Kabisa. Hiyo ni sawa kabisa. Sio tu kwamba labda nasema hivyo ili kujisifu ama kujiproud, no. Na hii dhana ambayo nimepewa, kazi ambayo nimepewa, huduma ambayo nimepewa ndani yangu si ya kisanii.
Ndio. Ni huduma ya kimungu
Ni huduma kamili ya Roho Mtakatifu na Mungu ndani na Yesu Kristo. Kwa hiyo kuwafikia watu, na watu kupitia nyimbo wameponywa, kupitia nyimbo wamegairi vifo ambavyo walitaka kujiua, sasa nikijiita msanii nitakuwa nimepunguza maana ambayo Kristo mwenyewe aliweka ndani yangu, nitakuwa nimejipunguzia mwenyewe alioniitia.
kuwafikia watu wamebarikiwa aliyokuitia. Na ukiangalia pia katika lugha za kibiblia, waimbaji wanaitwa waimbaji tu.
Yeah, wanaitwa waimbaji.
Hakuna neno wasanii. Na hili neno wasanii pia kidogo limekuwa na tafsiri nyingi nyingi sana, kwa sababu hata ukikutana na mtu ambaye anafanya fanya mambo ya utapeli anaitwa msanii.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nafikiri hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kumtambua Neema Mwaipopo.
Msanii, ndio.
Yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mwimbaji. Yeye pia ni mama, anaendesha familia, anaendesha biashara zake. Leo tupo naye hapa ili kutuambia mambo machache au mengi ambayo utayajua na ulikuwa unataka kuyajua. Neema, ulipogundua mara ya kwanza kwamba mimi ni mwimbaji ilikuwa ni wakati gani?
Kwa kweli mimi uimbaji nimeanza kuimba nikiwa mdogo kanisani, wakati tunaenda kwenye ibada za kanisani nilikuwa natamani kwaya ikiimba.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nijiingiza kwenye ile kwaya na mimi naimba sauti yangu humo.
Unafurahia?
Kwa hiyo nikawa nimependa, lakini rasmi sana kugundua kwamba ni mwimbaji binafsi nilikuwa shuleni, shule ya msingi.
Ndio.
Shule ya msingi Madenge, Dar es Salaam.
Madenge hapa Temeke.
Ndio nikaanza kufundisha wenzangu. Nikashangaa mbona na nyimbo zinanijia. Zile nyimbo za zamani mpaka leo nishazisahau, maana zilipita tu kama maji. Nafundisha, yani sizikumbuki kabisa.
Uzikumbuke
Niliimba na zikaenda hivyo, niliimba nafundisha kanisa, nafundisha kwaya za shuleni, tukitaka kuimba kitu chochote au yani tulikuwa na vipindi vya dini, kwa nilikuwa na vikundi mbalimbali, njooni niwafundishe, nawafundisha alafu zinapotea hivyo hivyo.
shuleni.
Nilikuwa sijajua.
Kumbe Neema huko Dar es Salaam muda mrefu umesoma Madenge.
Nimesoma Madenge muda mrefu, mwaka 80 na ngapi? 89 nilikuwa Madenge mimi. Nimemaliza darasa la 7 89.
Hey. Oh.
Yeah.
Na bado namuona Neema bado mbichi, bado mbichi kabisa.
Bado mdogo. Mungu ananipa heshima yake, ananihuisha.
Kwa hiyo ulipokuwa sasa darasa la 7 ndio ulianza kugundua kwamba mimi naweza kuimba peke yangu.
Ni shule ya msingi la 6 la 7 nikawa naweza nikaimba peke yangu.
Sababu naweza nikaimba peke yangu.
Kwa hiyo nimesoma nikaenda sekondari mpaka form 4 Kibasila Secondary School, nimesoma mpaka form 4.
Sawa.
Baada ya form 4 pale nikajiunga kikundi fulani hivi cha waimbaji, pia kilikuwa ni kikundi tu ambacho kinaimba, ni cha Kikristo.
Lakini sio cha Kikristo, ni kundi cha kawaida au cha Kikristo.
Ehe, nikajiunga tukawa kinaitwa Spiritual Voice, ambao baadaye walikuja kuungana na kwaya ya Upendo Group hii ya Kijitonyama.
Oh, ya Kijitonyama.
Walipoungana mimi nilikuwa sasa niko tofauti.
Sasa unasikia vitu hivyo vya unawakumbuka Kijitonyama jinsi ambavyo walikuwa ni kwaya iliyotikisa sana sana Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla katika miaka ile ya 2000 hapo kuja juu, kuanzia kwenye 98, 99, na unasikia kwamba Neema ni mmoja katika watu ambao wametokea tokea huko. Kwa hiyo baada ya kile kikundi cha Upendo Voice, the Spiritual Voice,
Upendo Spiritual Voice ilikuwa ni kikundi cha watu wachache tu kama watano hivi.
ndio
Sasa hicho kikundi kiliungana na Upendo Group, kikajiita Upendo Group, na wale wengine wa kutoka Kijitonyama kikajiita Upendo Group, lakini mle kwenye Upendo Group mimi sikuwemo.
sawa, ukuwemo
Isipokuwa walikuja kurudia, kuna wimbo ambao niliimba zamani, kuna dudu dudu shetani ni dudu baya dudu, ni nyimbo za zamani sasa ambazo waliokuwa zamani wanazikumbuka.
baya zamani wanakumbuka, ndio.
Kwa wewe sijajua mchungaji.
Hapana, mimi nimeanza kuwasikia waimbaji binafsi mwaka 94, 1994, na ndio mwaka ambao mimi nilimpa Yesu maisha yangu, na ndio wakati baada ya hapo tutaongea mambo mengi, lakini ndio kipindi ambacho nilianza kupenda penda hizo nyimbo za Injili.
Okay. Sawa sawa. Sasa hicho Sawa sawa.
Ndio maana nikasema lazima tuwe na kipindi cha WATAFUTENI, ili tukutane na watu kama nyinyi ana kwa ana, mtuambie wapi mlikotoka, wapi mlipo na mwelekeo wenu ukoje.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Hebu niambie sasa, uliingiaje moja kwa moja kwenye soko sasa la uimbaji binafsi, wakati kumbuka hiyo miaka ya nyuma kulikuwa na kwaya zilikuwa zinatikisa kama vile Ulyankulu kama unakumbuka, pale ile kwaya ilikuwa imeimba Lulu zile kama unakumbuka, ndio zilikuwa zinatikisa Tanzania kwa ujumla.
Sawa. Ndio. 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 Lulu. Ndio. Kabisa.
Sasa baadaye ghafla wakaanza kuibuka waimbaji binafsi ukiwemo na wewe.
Na mimi ni mmoja wapo, ni kweli.
Ndio.
Mimi uimbaji binafsi nilianza rasmi miaka ya 2002.
Ndio.
2001 ndio nikarekodi, 2000 hiyo hiyo nikarekodi CD yangu kanda, wakati huo ilikuwa sio CD, kanda, tape.
Mikanda ndio tape ya kawaida.
Ilikuwa inaitwa Fungeni Mikanda. Hata video zilikuwa haziko wakati ule.
Hamna.
Fungeni Mikanda.
Ndio.
Fungeni Mikanda nayo kwa wakati ule, kwa sababu ndo waimbaji ilikuwa ndo tunaanza binafsi, watu waliipenda sana.
Ndio. Sawa.
Kulikuwa na nyimbo nyingi mle kwenye Fungeni Mikanda, Bwana amenitoa shimoni ilikuwa mle, Nitakusifu Mungu wangu ilikuwa mle, ambazo labda unaweza usizifahamu.
Wewe mikanda. Oni. Ndio. Sawa.
Wengi wamenifahamu huku mbele, lakini mimi nilianza muda mrefu.
Ulipotoa hizi ambazo zilihit, hizi ambazo zilipiga kweli kweli.
Nilizopiga hizi kina Raha, kina sijui sipati picha kwenye ambayo nimeimba na kwaya, ndio watu wananifahamia hapo, lakini nilianza muda mrefu 2000 hiyo nayosema.
Ndio ipate picha ndio. Sawa. Nakumbuka kuna wakati, sijui kama hutajali, kuna wakati niliwahi kupata CD yako ilikuwa imeandikwa Neema G Mushi.
Neema G Mushi.
Zilikuwa zinatambulikana hivyo.
Ya.
Neema G Mushi.
Hiyo Fungeni Mikanda hiyo ndio nilikuwa natumia Neema G Mushi. Hiyo hiyo ndio Fungeni Mikanda, nilikuwa nimevaa kama nguo ndefu ya njano alafu nimefunga mkanda.
Ndio, hiyo hiyo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nataka ile nguo yangu ninavyovaa imaanishe ifanane na ule wimbo.
Na kulikuwa na wimbo mmoja wa Kiingereza
Wa Kiingereza ni albamu ya pili inaitwa Tulia kwa Bwana Moyo.
ya pili ile kwa Bwana moyo.
Kulikuwa na wimbo maarufu ambao si maarufu lakini watu walikuwa wanaupenda sana.
Upenda sana. Na ndio mimi nilikuwa naupenda.
Unaitwa Moyoni Mwangu Nimembeba Yesu.
Nimempa Baba Yesu
Ndio walikuwa wanapenda huo. Au hata hivyo nitatumaini, uko kwenye hiyo albamu ambayo ndio nilichanganya hicho Kiingereza.
Sawa. Oh, yes, exactly. Itatumaini. Ndio.
Sasa hiyo ni ya pili kwa mimi.
Sawa.
Ni kanda ya pili ambayo nilikuwa sijatolea video yake.
Okay. Ya pili.
Baadaye nikuja kuzichanganya changanya nikatoa video.
Je, una mpango gani kuchukua hizi nyimbo za zamani na hizi mpya kuziweka pamoja? Kwa sababu unaona kama hiyo, hata hivyo hiyo ina mguso aina yake.
Ninawaza baadaye baadhi ya nyimbo nitakuja kuzirudia zile za zamani.
Ndio.
Maana na nyimbo nyingi, hata sasa na nyimbo nyingi na zingine hazina video.
Na hazina video. Ndio.
Lakini hata hivyo zilikuwa tayari na video.
Okay.
Ila kwa ajili ya kufanya kumbukumbu isipotee, nina uwezo wa kuzirudia tena.
Isipotee. Sawa.
Kwa nitaziimba upya Nitachagua baadhi ya nyimbo ambazo tuseme zilipendwa sana au watu walizipenda zaidi.
Sana.
Nitachagua kutoka albamu hii, albamu hii, alafu nitaunda albamu yake moja.
Ulipokuwa umeanza sasa kuingia kama mwimbaji binafsi, ulikuwa umetarajia kupata kipato au ulikuwa unasema ngoja niimbe ili kwamba Mungu atukuzwe na watu wafurahi?
Kwa kweli wakati mimi naimba mambo ya kipato sikuwaza sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa nawaza tu nitoe kile kilichoko moyoni, kile ninachokisikia natakiwa niimbe, watu wabarikiwe, watu wamjue Mungu.
Ndio. Mungu ndio.
Nimekuja kujua kumbe uimbaji una kipato ndani baada ya kuimba na kutoa hako kakanda, lakini focus yangu ya kwanza namba moja ilikuwa tu ni watu wabarikiwe kwa kweli, kwa sababu sikuwa na uhakika kwamba zitanunuliwa sana zitafanya, lakini nilikuwa nataka wazipate ili wakati nakumbuka kanda hizo tape tulikuwa tunauza si 800 kitu kama hicho.
Unaleta hela, ndio. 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 Ndio.
Baadaye zikuja kupanda zikafika mpaka 1000.
Unanisikiliza mtazamaji na mfuatiliaji wa Mvua za Baraka Online TV. Neema anasema wakati alipoanza kwa kweli hakuwa amefikiria kuhusu pesa, lakini tazama jinsi ambavyo waimbaji wetu wa kisasa, yani mtu hajaanza anapiga mahesabu kwamba nitapiga pesa kiasi gani, nitapata hii kiasi gani. Kumbe unahitaji kuanza kama unajitolea, kuanza kama unajitambulisha, alafu sasa unapoanza hivyo yale mengine yote yanafuata. Ndio maana Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo usiwe na mawazo sana kwamba ngoja nitunge wimbo huu ili ukishaenda tu nataka nipate fedha. Alianza akiwa na mawazo kwamba namwimbia Mungu, nina kitu ndani kitawabariki watu wa Mungu. Wakati ana mawazo hayo, alipokiachilia ndio sasa naye Mungu akamlipa kile ambacho yeye alikiachilia bila kujali kwamba nitapata nini. Na huo ndio uimbaji ambao unakuwa na mguso wa aina yake, ambao ningependa sana wewe mwimbaji ambaye unawaza au pengine umekuwa ukijua kwamba una karama namna hiyo, uwe na mtazamo huo, na hatimaye Mungu atakubariki kipawa chako, atabariki karama yako, na unaweza kupata matokeo makubwa. Na sasa baadaye ukaanza kuona sasa kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinapatikana.
Kwa kweli katika vitu ambavyo Mungu alinishangaza, namba moja ilinishangaza katika hilo, kunipatia fedha kupitia uimbaji wangu na hizo kanda.
Ndio. Uimbaji. Ndio.
Mungu amenishangaza sana. Amenishangaza mpaka hata kushangana.
Hiyo ni kama shuhuda sasa.
Yaani ilikuwa kama kwangu ni ushuhuda.
Ndio.
Kwa sababu sikujua mbele nitaishi vipi, nitaendaendaje, maisha nitaendesha.
Utaishije?
Nilikuwa napata ahadi, hata nikiingia kwenye maombi Mungu ananisemesha kwamba nitakuwa hivi.
Itakuwa
Saa nyingine naota au naonyeshwa kwenye ndoto niko kwenye kusanyiko la watu na wanaimba watu, yani wanabarikiwa.
kwenye ndoto kubwa.
Nilikuwa sielewi wakati huo, niko shuleni, yani niko sekondari nasoma, ndo naona vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa baadaye baada ya kutoa hizo kanda ndo naona he, kumbe watu wanapenda, ha, kumbe kuna fedha tunapata huko
Na baadaye pia ukaenda kwenye mikutano yenye watu wengi na watu wanafurahi yale maono.
yenye watu wengi. Ndo nikakumbuka kwamba hivi vitu nilikuwa naviona tangu nikiwa shuleni.
Ndio.
Ina maana kumbe Mungu alinionyesha vitu mbali, yani zaidi ya miaka 10 ndo nakuja kuthibitishiwa huku mbele kwamba kile nilichokuwa nakiona kumbe. Kwa hiyo sasa hivi sidharau kitu nikiona.
Ndio hichi katika ulimwengu wa roho.
Nikiota hata ndoto yoyote sidharau, naiandika.
Ndio.
Najua huenda hii ndoto kuna siku ikatimia.
Katika Habakuki sura ya 2 Biblia inasema hivyo katika mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 4, anasema njozi iandike, uisome, uifahamu, kwa sababu hata kama itakawia lakini itafanya nini? Itatimia. Na Neema anasema alikuwa anaona katika ulimwengu wa roho. Nisikilize vizuri, ipo siku tutazungumzia nguvu ya maono na ndoto. Pamoja na kwamba watu wengi wengine pengine hawaelewi nguvu ya maono na ndoto, lakini mtu kama Yusufu alianza kuona akiwa kiongozi katika ndoto na maono. Kwa hiyo unapokuwa na ndoto mbalimbali ni vizuri kuwauliza watumishi wa Mungu akupe tafsiri, aidha ni ndoto ya mema au ndoto ya mabaya. Ikiwa ya mabaya, kuweza kuomba kuzuia mabaya; ikiwa ya mema, basi kuweza kuomba ili yale mema yaweze kutimia. Mungu akubariki sana. Na mara yako ya kwanza kwenda katika mkutano mkubwa ambao ikakukumbusha kwamba haya ndio nilikuwa nayaona hapa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam?
Sikumbuki sana. Mbona ni muda mrefu, hiyo kumbukumbu sijaihifadhi bado, lakini nimeenda kwenye yani kwa muda wote niliofanya huduma nimeenda kwenye mikutano mikubwa sana, nimeenda na midogo sana, nimeenda na ya chini na ya juu, yani ya aina zote, lakini kukumbuka exact kwamba mkutano fulani nisimama mpaka kanikumbusha hiyo kumbukumbu kwa kweli
Ndio. Ndio. Lakini at least kuna baadhi ya mikutano ulikuwa ukienda unasema hiki ndio nilikuwa nakiona wakati ule.
Ndio mingi.
Pengine hata kuna mtu alivaa nguo kama hii ndio nimemuona sasa hivi mbele yangu.
Nimesimama nikiwa na Moses Kulola Mwanza, ana mikutano mikubwa pale Furahisha.
Sawa, ambaye mikutano mikubwa sana. Unaposema Moses Kulola, watu wengine pengine hawajui, tunazungumza mmoja katika mababa zetu katika imani, mzee wetu ambaye alishalala katika Bwana, Askofu Moses Kulola, ambaye pia alikuwa ndio askofu mkuu wa kanisa la EAGT Tanzania, ambaye Neema amepata nafasi ya kuimba katika madhabahu ambaye mhubiri alikuwa Baba Askofu Moses Kulola. Mikutano yake yote katika nchi hii haikuwa mikutano ya mzaa. Hao ndio wahubiri wa siku nyingi ambao wameweza kuipeleka injili kutoka mahali fulani mpaka hapa ilipo, na wale wote ambao wapo katika kazi za injili ni watu ambao wanaweza kuchukua mfano bora kutoka kwa baba yetu huyu katika imani ambaye alilala katika Bwana akiwa na uzee na umri mwema. Kwa hiyo ulipata nafasi ya kuhudumu pamoja naye,
Kwa kweli yule baba nilikuwa nampenda sana kiasi kwamba hata alipofariki nilifunga safari, hata sikuwa na nauli wakati huo, nikasema nitakopa, lazima nikamzike huyu baba kwa sababu alikuwa kwangu, alikuwa baraka sana.
alikuwa baraka.
Amefika mpaka kijijini kwetu. Unajua mimi nimezaliwa Mbeya, sikuwa nimeongea hapo mwanzo, nimezaliwa Mbeya Mbozi.
Ndio, ndio, ndio,
Mbozi ni eneo ambao wanaishi asilimia kubwa ni Wanyiha, lakini sisi wazazi wetu Wanyakyusa walihamia tu, kwa na mimi nikajikuta nimezaliwa hapo.
ndio, walihamia. Sawa sawa,
Kwa Moses Kulola alikuwa anafika pale, akija kuhubiri Injili lazima nihudhurie.
ukiwa mdogo, na baadaye ukaja kuimba pamoja naye katika madhabahu moja,
Nikiwa mdogo wakati nasoma shule ya msingi. Baadaye nikaja kuimba pamoja naye, nikasema yani nilitamani yule baba anavyohubiri niwe naondoka naye anakokwenda niende naye.
yaani zile ndoto zikaja kuwa sasa kweli, uhalisia.
Ikawa kweli. Baadaye akanifahamu, akanizoea, naenda mpaka nyumbani kwake. Familia yao asilimia kubwa wote kina Flora ananifahamu, pamoja na mama bibi ambaye ndio mama wa Flora.
Mnazungumza, wanakujua, ndio,
Kwa naenda mpaka nyumbani, naambia baba mnaendeleaje, nitamsalimia, nitaacha hata sukari yangu kwa mtumishi, naondoka.
sawa, ndio, sawa.
Ili nipate, namwambia niombee, napiga magoti ananiombea.
Wala nyewe waimbaji huwa mnatoa sukari kwa watumishi?
Wakati mchungaji, sisi ni watumishi kama watumishi wengine washirika.
Ni washirika pia kwenye makanisa.
Mimi nina kanisa langu, mimi ni MKLPT.
Sawa
Umenielewa?
sawa
Lakini nilizaliwa kwenye kanisa la Holiness, Pentecostal Holiness.
sawa, sawa,
Baadaye nilipokuja Dar es Salaam, Holiness ikawa haipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo nikahamia KLPT.
urahisi ndio pitii uko pale.
Kwa mpaka sasa ni MKLPT. Sipendi kubadilisha badilisha makanisa.
Tunza iko kitu, kwa sababu mara nyingi sana unapoanza kuwa mkubwa na unapoanza kuwa bize, vitu hivi baadhi ya watu wanavipoteza, wanapoteza ushirika.
Yeah. Mimi lazima nakumbuka hata fungu la 10 la Mungu lazima napeleka ya.
Unapeleka. Mungu akubariki Neema kwa hilo.
Amen.
Mwimbaji ambaye unanisikiliza wakati huu, Neema anatupa vitu vizito sana. Anasema yeye hata zaka yake fungu la 10 anapeleka pale KLPT, na kwamba hajapoteza ile aiba ya kuwa mshirika. Bahati mbaya baadhi ya waimbaji wengine hatuna nafasi ya kusema tunawakosoa au tunawasema hapana, lakini wakati mwingine unakuta hawaeleweki kwamba baba yake kiroho ni nani, nani yuko chini yake anaweza kumtunza, kumuonya, kumuombea, kumwelekeza. Ni vizuri kuwa chini ya baba wa kiroho kwa sababu itakusaidia. Kumbuka hiki ni kipindi cha Watafute, ambaye nakiendesha kipindi hichi ni Bishop Gaudence Pius Mihungo, na tupo leo na Neema Mwaipopo. Kumbuka kusubscribe Mvua za Baraka Online TV, ambacho TV ambayo itakuwa baraka kukuletea watu mbalimbali wakiwemo waimbaji wa kongwe na wanaendelea kuimba, sio kwamba wameacha, wanaendelea kuimba. Unaposikia mtu ametoa albamu ya kwanza mwaka 2001, unazungumzia miaka 18 iliyopita, unazungumzia miaka mingi iliyopita, umri wa mtu, na bado yupo katika uimbaji. Hebu tuambie, uliwaza nini katika hizi nyimbo mbili, hii ya Raha Jipe Mwenyewe, ambayo nimeona mara kadhaa tukienda kwenye mikutano mingi tukiwepo wote, watu wanaacha viti vyao wanainuka. Uliwaza nini? Nani alikutungia au ulitunga mwenyewe? Uliandika mwenyewe? Nini kilisababisha uwe na wimbo huu? Alafu pia vile vile tutaangalia ule pale wimbo mwingine ambao ni wimbo wangu mimi nauita, unasema tupate wapi mtu kama huyu?
Sasa watu hawajui siri, mimi ndo naijua siri. Tupate wapi na raha? Wimbo ule ulikuwa mapacha.
Ndio, ndio,
Ulikuwa Kurwa na Doto. Yaani nilipokuwa natunga, kuna siku nilikuwa Mbeya. Nilikuwa kwenye mkutano wa Injili. Nikaamka asubuhi, huu wimbo kwa unaimba lakini ukiwa umeungana.
ndio,
Kwa hiyo ilikuwa unatoka, kuna jinsi nilikuwa nauunganisha pamoja, yani raha zimefungwa pamoja na huo tupate wapi.
na tupate wapi?
Lakini baadaye akili kaniambia hapana. Nilikaa ndani siku hiyo hata kula sikula. Kuanzia asubuhi mpaka saa ya mkutano najaribu kuzitenga mpaka kichwa kiliniuma wakati natunga hizi nyimbo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ilichukua muda, ilichukua nafasi na muda.
Ina maana ulikuwa umetunga mwenyewe, ndio.
Ilikuwa kama nilikuwa natunga mwenyewe. Mimi natunga mwenyewe. Hakuna anayenitungia nyimbo zangu. Mimi ni mtunzi.
Lakini ukitungiwa utaimba?
Hapana, na uwezo mkubwa. Mungu amenipa uwezo.
Kwa kutunga mwenyewe.
Sijui labda itokee, sijai kutungiwa wimbo.
Zote unatunga mwenyewe.
Zote natunga mwenyewe.
Ehe, tuendelee kwenye hiko kipande.
Kwa hiyo ikabidi niziseparate.
Ndio.
Nilivyoona mbona unakuwa mrefu sana, nizitenganishe.
Ukazitenganisha.
Mbona unakuwa mrefu sana, ukiwa mrefu utaingiaje kwenye nani? Kwenye angalau wimbo dakika 7, 8.
Ndio.
Baadaye nikatenganisha, nikasema sasa hii ikae peke yake na hii ikae peke yake. Kwa baadaye nikatenganisha, ndio maana pia katika kupendwa zinaonekana zinapendwa zaidi kwenye hiyo album Raha na hiyo Tupate Wapi.
Ndio.
Lakini huyu ni Kurwa na Doto.
Walitoka kwa pamoja.
Walitoka kwa pamoja wale.
Walitoka kwa pamoja na ndio maana wamekuwa na nguvu sana.
Kabisa. Ndio.
Na kwa muda wote ambao umekuwa ukimwimbia Mungu, na umetuambia tukirudi nyuma kidogo kwamba Mungu amekushangaza sana baada ya kukupatia kipato kupitia uimbaji.
Ndio.
Na mpaka sasa unaona kwamba uimbaji wa nyimbo za Injili unasaidia maisha yenu na unasaidia maisha yako na familia yako.
Umenisaidia sana. Sana, uimbaji umenifanya mimi nijenge, niwe na nyumba hapa pa Dar es Salaam Tabata, hata kama ni ndogo na eneo dogo, lakini nyumba ni nyumba tu.
Ndio. Nyumba nyumba. Ndio.
Nimejenga Tabata, nimefanya mambo mengi.
Ndio.
Mpaka nimenunua gari, nilikuwa na gari yangu ya kwanza Suzuki Swift, kakaenda kakamalizika, nikapata nyingine RAV4.
Baadaye ukaniambia una Karava 4,
RAV4 nayo natamani ipite sasa, nimeichoka ndio ninayo mpaka sasa, angalau nije juu kidogo.
uje angalau juu kidogo. Utakuja juu.
Mungu ni mwema.
Mungu atakupa haja ya moyo wako.
Kwa hiyo uimbaji kwa upande wa kipato umenisaidia sana. Kwa sababu sio kuuza tu CD.
Umekufikisha mahali pazuri.
Zamani tulikuwa tunauza sana CD, tofauti na sasa. Nafikiri teknolojia pia imebadilika.
Badilika. Ndio.
Watu wamehamia sana kwenye nani, kwenye mitandao na kudownload na vitu kama hivi.
Mtandao ndio.
Lakini CD na kualikwa mialiko pia na kuwa na malengo na mipango. Kwa sababu sidhani, sijui kama waimbaji wote wanakuwa wanaweza kuwa kufanya mafanikio, inategemea. Kwa sababu akili yako ukikaa vizuri, ukipangilia mambo vizuri, inawezekana pia kufanya maendeleo yako.
Akili ya mtu. Ndio. Kuna watu wanalewa wakati mwingine mafanikio na wanajisahau, akajikuta anafikiria ataendelea kuwa hivyo, ajui kwamba
Unajisahau. Au anakuwa hapati ufahamu kwamba aanze na kipi, amalize na kipi.
ambaza kipi. Ndio.
Mwingine anakuta tu amepata hela haraka haraka, amekimbilia kwenye gari, amekimbilia kwenye kitu fulani bila mpangilio.
Ndio.
Matokeo yake unakuta vitu vinapotea.
Kwa hiyo unataka kutuambia Neema, kazi unayofanya ni ya uimbaji tu peke yake au kuna shughuli zingine ambazo unafanya ambayo
Lakini ni kwa miaka mingi sana ni uimbaji peke yake na kualikwa kwenye mikutano mbalimbali na huduma. Lakini mwaka juzi nikapata wazo la kujenga shule kijijini kwetu, shule ya chekechea.
Ndio. Sawa.
Kwa sasa hivi ninaendesha shule, lakini nimeanza mwaka huu tu, kwa hiyo ina miezi kama 8.
Mwaka huu. Na shaba yako ni ile ile tu, uwasaidie jamii yako.
Ni jamii, ni kama kusaidia.
Unaanza kama kusaidia, baadaye kama italeta mapato
Yaani akili kwamba nitapata pesa kwenye hiyo shule. Ninailea shule utafikiri familia yani.
itakuwa ni baadaye, itakuwa baadaye, itakuwa baadaye.
Itakuwa baadaye. Hiyo kama ikija pesa ni sawa.
Lakini kwa sasa angalau una kamradi yako.
Ni kamradi kangu.
Na katika majukumu yako ya kila siku, wewe ni mtu unasafiri sana, na mimi najua na tena unapenda sana kusafiri hata usiku, uogopi.
Ndio. Yeah.
Mara utasikia Bishop niko Kenya, Bishop niko hapa.
Ratiba yangu imebana sana.
Na katika safari kama hizi na una familia unafanyaje ili kuhakikisha kwamba familia imekaa vizuri, unasafiri vizuri?
Familia yangu mimi zamani ndio ilikuwa kubwa.
Ndio.
Sasa hivi na watoto wa kuwazaa ni wawili.
Ndio.
Na wale wengine wa kusaidia nao wako wengi wengi kidogo, wengine wako kwa ndugu, kwa watoto, kwa wazazi wao, kwa nawasaidia wakiwa huko.
Ndio.
Kwa family kama sina mume hapa nilipo.
Ndio. Ndio.
Ningekuwa na mume labda ngeni tight kidogo.
Ndio.
Na kama nitakuja kupata mume nitajisqueeze kidogo, maana sasa siwezi kwenda enda tu kila mara, nitakuwa sina adabu.
Utajua jinsi ya
Lazima nipate, niwe na heshima ya ndoa kwamba sasa kuna mwenzangu lazima nigawanye, na Mungu anaelewa kwamba ukishajiunganisha na mtu mwingine unakuwa shughuli zinakuwa zinaongezeka.
niko na mume. Ndio. Zina sana.
Kwa hiyo anatutumia sana kwa sasa. Kwa sasa hivi nitaenda tu kila mahali mbio ili nije sasa kuseto.
Ndio.
Lakini watoto wa kwangu nao wawili ambao niliolewa kabla siku nyingi zamani tu, muda mrefu, ndoa haikukaa vizuri, ndoa ilisambaratika.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Na kwangu mimi sioni siri sana kuongea hivyo kwa sababu ni kitu kishapita miaka karibu 16, na aliyekuwa mume wangu ndio ile jina uliona Neema G Mushi, nilitumia Mushi zamani, lakini kulienda ndivyo sivyo, kwa hiyo akaendelea na maisha yake, alishaoa anaendelea na maisha yake.
Ndio. Na kinajulikana zamani. Sawa sawa.
Mimi nimeendelea kungoja Bwana atakachoniambia ndicho nitakachofanya.
Umeendelea kusubiri, unamngojea Bwana. Mungu akubariki sana.
Yeah.
Lakini watoto wanaendelea vizuri, wanasoma.
Watoto wangu wako vizuri kabisa na mabinti wazuri kabisa wawili.
Ndio.
Mmoja anasoma Kenya, anaitwa Genoveva, yuko shule ya Bunyore Girls, na mwingine yuko chuo Mbeya, chuo cha TIA.
Ndio. Ndio. Okay. TA.
Wote wa kike.
Wote wa kike.
Anaitwa Gladness, huyo wa kwanza.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kumbe inawezekana kabisa kuiangalia familia, kuangalia watoto, kusomesha watoto na huku ukawa ni mtu ambaye una shughuli nyingi kwa sababu unajali familia yako.
Amen.
Leo tunataka tuishie hapa, lakini kabla tujamaliza ningependa sana Neema Mwaipopo atugusie vipande viwili vya Raha Jipe Mwenyewe na Tupate Wapi, au na ule wimbo wa zamani.
Wimbo wa zamani.
Ule wimbo wa zamani.
Sawa sawa.
Angalau wajue kwamba ni Neema Mwaipopo. Lakini kabla hatujamaliza, watu wakikutaka Neema Mwaipopo wanakupataje?
Namba zangu ni 0713 277 922.
Rudia tena.
0713 277 922. Tigo hiyo utanipata hapo.
Hiyo namba ameitoa kwa ajili ya mialiko ya kihuduma na sio vinginevyo.
Ndio. Sawa sawa.
Sio simu za kupiga saa 8 usiku, saa 10 za usiku, ni namba kwa ajili ya huduma.
Ya huduma tu.
Kumbuka kipindi hichi ni Watafute, ambacho tunaletewa moja kwa moja kutoka Mvua za Baraka Online Television, na mwendeshaji wa kipindi hichi ni mimi Bishop Gaudence Pius Mihungo. Hebu Neema, kabla hujatuaga, tupe hivyo vipande wa zamani mmoja.
Nianze na wazamani mmoja. Mimi ninashindwa kusimulia, tena ninashindwa kuelezea. Mimi ninashindwa kusimulia.
Asante sana, asante sana. Huo ndio wa zamani.
Wa zamani.
Kwenye albamu ya ngapi huo?
Albamu ya kwanza kabisa Fungeni Mikanda, ulikuwa unaitwa Bwana Amenitoa Shimoni.
Ya kwanza kabisa, Fungeni Mikanda. Amenitoa shimoni.
Yeah.
Sasa tupe hizi mpya.
Wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakuonyeshea baraka.
Na hii inaitwa Mvua za Baraka.
Ah, sawa sawa.
Hii inaitwa Mvua za Baraka. Na nyingine tumalizie.
Amen.
Ya tatu. Raha
Adui zangu nimewasamehe bure.
bure.
He, hao ni wanadamu wanapita tu, usigombane nao utakosa mbingu. Ukifanikiwa wanakasirika. Ndio nyimbo za sasa, ingawa na albamu yangu mpya inayokuja sasa, hiyo albamu nataka kuitoa bado, nataka kuanza na audio kwanza, mwakani labda nitatoa video, itaitwa Moyo wa Mzazi.
Mungu akubariki sana Neema. Mpya nilikuwa nataka niulize hilo, je, inaitwaje hiyo albamu? Ndio, haijatoka. Ndio. Sawa. Moyo wa Mzazi.
Yeah.
Na watu ambao pengine kwa sasa hivi kidogo imebadilika, badala ya kwenda kununua CD watu wanatakiwa kuingia kwenye YouTube. Kwa hiyo unapoingia kwenye YouTube, je, utafaidika?
Yeah.
Ili tuwahamasishe waingie kwenye YouTube,
Niko kwenye mpango wa kuiandaa akaunti yangu ya YouTube, kwa hiyo wataiona hapo.
kutengeneza akaunti yako. Kwa hiyo tutarudi tena na Neema wakati mwingine hapa hapa Mvua za Baraka Online TV ili kukupa maendeleo yake na hata hiyo YouTube account yake ambayo ipo inatengenezwa na itakuwa tayari sio siku nyingi kama alivyotuahidi. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe Mvua za Baraka Online TV ambayo ndio itakuwa inakuletea vitu vizuri vizuri kama hivi, kuwatambua watu mbalimbali ambao wamehusika sana katika muziki wa Injili au nyimbo za Injili, kuzifikisha mahali zilipo. Haikuwa kazi rahisi, lakini ndivyo ambavyo tumefaidika kutoka kwao, na wengi wetu Tanzania tunafaidika na tunafurahia matunda ya waimbaji binafsi, na sasa tunao wengi, lakini maombi yetu na sala yetu ya kwamba waendelee kuleta vitu ambavyo vina mguso sana katika jamii ili kuleta ukaribu kati ya jamii na Mungu. Mungu akubariki sana. Wakati mwingine kumbuka, ambaye alikuwa anazungumza naye leo ni Neema Mwaipopo ambaye ametueleza anapatikana na yuko hapa jijini Dar es Salaam, lakini ambaye alikuwa anaendesha kipindi hichi ni Bishop Gaudence Pius Mihungo. Mungu akubariki wakati mwingine.